Leo na ni sasa. Wengi wanashuhudia kwa kile Mungu amewafanyia, lakini wewe hujawahi ona. Si Mungu aweke ushuhuda katika kinywa chako katika ibada ya leo. Huyu dada bomoka, bomoka leo na washika mateka. Bomoa I said
Mponyaji Baba, hakuna kama wewe Yawe. Baba, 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 hakuna kama wewe, hakuna kama wewe duniani Baba, hakuna Baba, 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 hakuna Yawe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba, hakuna Baba wa mbinguni, hakuna Yawe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Shangilie Mungu mponyaji, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni. Haleluya, tumwambie Masia, asante Baba. Haleluya, tumwambie Masia, asante Baba yetu. Haleluya Baba, tumwambie Masia, asante Yesu wangu. Nasema haleluya, tumuinue Masia, asante Yawe. Ametupenda Baba yetu, tumwambie asante Daddy. Ametulinda bila malipo, tumwambie asante Baba yetu wewe. Ametenda maajabu katikati yetu, tumwambie asante Baba. Haleluya, tumuinue Yehova, tumwambie asante. Nasema haleluya, tumurukie Baba tukisema asante Daddy. Nasema haleluya, turukie Jehova tukisema asante Baba, Baba, Baba. Haleluya, tumwambie Masia, asante Baba. Haleluya, tusherehekee tukisema asante Masia Baba. Haleluya Baba, tusherehekee tukisema asante, pokea utukufu. Haleluya, haleluya, tumwambie Baba yetu asante Baba. Kule mbinguni malaika wanasherehekea wakisema asante Daddy. Kule mbinguni watakatifu wanasherehekea wakisema pokea utukufu. Shangwe na vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele tena. Shangilia Bwana. Inua, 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 inua. Shangwe na vigelegele.
Niruhusu tu nikaombe, kisha tutasoma neno la Mungu alafu tutaendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa unyenyekevu mtakatifu nimesimama mbele zako kama chombo, nimekubali ukanitumie jioni ya leo.
ili ukanene pamoja nasi, mfalme wa amani. Baba, ninaomba Roho wako Mtakatifu akapata kuchukua usukani katika kipindi hiki, na yale yote nitakayoyanena, wacha mimi nikawe chombo tu, bali ni iwe ni neno lako juu ya watumishi wako. Asante Mtakatifu, ninaalika nguvu zako zikapate kutawala ibada hii. Hata neno lako linapokuja Mtakatifu, wacha likaje na nguvu za kutubadilisha, nguvu za kutushawishi Baba, tukatende mapenzi yako. Asante Mtakatifu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo jioni ya leo ningependa tukajifundishe kuhusu sit at my right hand until I make your enemies a footstool for your feet. Sit at my right hand until I make your enemies a footstool for your feet. Nitasema kwa Kiswahili, keti upande wangu ama kwa mkono wangu wa kuume mpaka wakati nitakapofanya adui zako wawe mahali unawekea miguu yako. Praise the name of the living God. Footstool ni mahali ambapo unaweka miguu ukipumzika. Haleluya. Footstool ni mahali ambapo unaweka miguu ukiipanguza. Footstool ni mahali ambapo unaweka miguu ukivaa viatu. Yaani ni mahali ambapo pa chini. Hauwezi ukaweka mguu wako juu na ukawa umesimama. Bwana asifiwe sana. Lazima pawe ni mahali pa chini ambapo unakanyaga. Ina maana ya kwamba tuketi kwa upande wa mkono wa kuume wa Baba mpaka wakati atakapofanya adui zetu wawe chini yetu na tukawakanyage. Hiyo ndiyo mada yangu jioni ya leo, na wacha Mungu akapate kutubariki. Jina la Bwana lipewe sifa. Fungua nami katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 20. Luka Mtakatifu sura ya 20. Luka Mtakatifu sura ya 20 mstari wa 41 hadi 43. Kama una Biblia yako tafadhali, ingekuwa ni vyema unafungua ili twende pamoja. Mimi ni mwalimu wa neno. Hata neema ya kuhubiri ikishuka nitaitumia, nitahubiri, lakini bado mpaka nitafunza. Kwa hivyo, hebu fungua katika Biblia yako Luka Mtakatifu sura ya 20 mstari wa 41.
Biblia inasema, akawaambia, wasemaje watu kwamba Kristo ni mwana wa Daudi?
Yes.
Maana Daudi mwenyewe asema katika chuo cha Zaburi, Bwana aliwaambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwaweke adui zako kuwa kiti cha kuwekea miguu yako.
Ehe.
Basi Daudi akamwita Bwana, umekuwaje mwana wake?
Yes. Nataka ukarudie 42 hiyo na 43 pole pole.
Maana Daudi mwenyewe asema katika chuo cha Zaburi, Bwana alimwambia Bwana wangu,
Bwana alimwambia Bwana wangu,
uketi mkono wangu wa kuume,
uketi mkono wangu wa kuume
hata niwaweke adui zako kuwa kiti cha kuwekea miguu yako.
hata niwaweke adui zako kuwa kiti cha kuwekea miguu yako. Asante sana, ubarikiwe. Bwana akamwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwaweke adui zako kuwa kiti cha kuwekea miguu yako. Kwa sababu gani? Adui, Mungu anaambia watu wa Mungu ya kwamba keti mkono wangu wa kuume hadi wakati nitakapofanya maadui zenu wawe mahali penu pa kuwekea miguu.
Ina maana ya kwamba Mungu anaufahamu ya kwamba kunaye adui wa watu wake, ya kwamba wewe na mimi tuko na adui. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe na mimi tuko na adui, na ndiposa Mungu akasema, keti mkono wangu wa kuume hadi wakati nitakapofanya maadui zako wawe mahali wewe unawekea miguu zako. Ina maana hadi wakati Mungu ataangusha adui zako wote chini, nawe ukapate kuwatembelea juu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma katika maandiko kitabu cha Mwanzo, Mungu alipomuumba mwanadamu, alipoumba Adamu na Hawa, aliwaumba na akawaweka kwenye bustani ya Edeni. Na maandiko yanasema Mungu alipendezwa na kazi aliyoifanya alipomtazama mwanadamu. Hata kabla mwanadamu akaitwa jina, Mungu kumpatia jina, Mungu aliwabariki akasema wanapendeza. Na hakika Mungu akasema, sasa nimetengeneza yule anayefanana na mimi. Ina maana Mungu alifurahishwa sana na kazi aliyoifanya. Wakati Mungu alikuumba mpendwa, alifurahishwa sana na vile alivyokuumba. Kwa sababu gani? Kwa viumbe vyote alivyoviumba, alikuja akapata kile ambacho kinafanana na yeye. Haleluya. Kinacheka kama yeye, kinaongea kama yeye, kinatabasamu kama yeye, kinafikiria kama yeye. Maana maandiko yanasema, alisema wacha tukamuumbe mwanadamu kwa mfano wetu sisi wenyewe, anayefanana na sisi. Yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Lakini baada ya hiyo kazi palikuwepo na kiumbe kimoja ambaye alikuwa ni malaika. Wakati huo Mungu alipomaliza kazi ya kupanga mbingu, kulikuwepo na malaika ambaye alikuwa amepewa majukumu ya kusimamia ibada mbinguni. Lakini malaika huyu kwa sababu ya kiburi alitaka ibada hiyo ikaelekezwe kwake. Na kumbuka, huyu si Mungu. Hakuna kitu chochote ambacho amechangia kuumba katika mbingu. Lakini wakati Mungu alipompanga akamaliza, akamfanya akawa kiongozi wa kuelekeza ibada mbinguni, na ibada yote ilikuwa inaelekezwa kwa Mungu. Manake Mungu chakula chake ni ibada. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama vile wewe unavyokula ugali, wewe unavyokunywa maji, wewe unavyokunywa hata kinywaji kama soda, Mungu yeye hula ibada. Kwa hiyo alitangulia kwanza akapanga kikundi cha ibada mbinguni kitakachomsaidia afurahie, ajisikie vizuri. Na ndiposa akatengeneza hiki kiumbe anaitwa Lucifer. Lucifer alikuwa ni malaika wa kupendeza sana kule mbinguni. Lakini baada ya kuona vile anavyoongoza sifa na imeshika vizuri, na kumbuka ilikuwa ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu, akainuka na kiburi na akawa hii ibada iwe yake. Mungu akakasirika, akasema hakuna yeyote anayeweza kula chakula changu. Na ndio maana katika Biblia inabainika Mungu ni Mungu wa wivu. Wivu ya Mungu huja wakati wa kumwabudu. Hataki mtu yeyote aabudiwe, kiumbe chochote kiabudiwe, ila tu ni yeye, kwa sababu ibada ni yake. Bwana asifiwe sana. Najaribu kuleta hii habari ndiposa ukajue adui alitokea wapi. Lakini Mungu akakasirika na akainua malaika wengine wa vita kule mbinguni, manake alikuwa ameshawapanga. Wakapigana na huyu malaika anayeitwa Lucifer na wakamshinda pamoja na wafuasi wake, na wakamwachilia hapa duniani. Kwa hivyo baada ya Mungu kumaliza kazi ya uumbaji, Malaika huyu ambaye ni Lucifer aligeuka kuwa shetani na adui wa kazi ya Mungu. Kazi ambayo Mungu alikuwa ameifanya iliyokuwa ikipendeza, aligeuka akawa adui na akatafuta mbinu ya kuiharibu. Ndiposa akakuja katika kiumbe nyoka, kiumbe cha nyoka, akaingia ndani ya nyoka na akamnyemelea Hawa, akamdanganya, wakashirikiana na Adamu, wakatenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu gani? Nia ya shetani ilikuwa ni kwamba vile vitu vizuri ambavyo Mungu alikuwa ameviweka na amevipanga, ikiwemo mimi na wewe, viharibike. Wewe na mimi usiwe na amani, usiwe na furaha, usifurahie, manake Mungu alitupatia na alituumba na akatupanga na akatupatia na mamlaka ya kwamba mtawale dunia nzima. Hiyo haikuwa kitu cha kumfurahisha shetani. Ndiposa akakuja akamdanganya Adamu na Hawa, wakamuasi Mungu na wakageuka, na hiyo mipango yote ambayo Mungu alikuwa amepanga juu ya mwanadamu ikaharibika. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hapo ndipo Mungu akatangaza adui wa kazi yake ni shetani. Adui wa mwanadamu ni shetani. Kwa hivyo mpendwa, ni vyema ukatambue ya kwamba kunaye adui, na adui huyu ni shetani. Najaribu kuweka msingi na nataka twende pamoja ndiposa ukaelewe. Maanake hakuna kitu kinachotendeka hapa kisichokuwa na mwanzo wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati unakutana na mwenzako anakuonea wivu kwa kitu ambacho unakifanya, hafurahii maendeleo yako, amegeuka kuwa adui, lakini yeye ni chombo tu kinachotumika. Kunaye adui mwenyewe ambaye nataka ukamjue jioni ya leo, na ndiposa nimerudi hadi mwanzo nikaanzia huko. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo shetani ni roho. Satan is a spirit. Ni roho ambayo iko kinyume na roho wa Mungu. It is a spirit that is working against the spirit of God. Ina maana kazi ambayo roho wa Mungu anafanya duniani, kunaye roho ambayo inapinga kazi ya roho wa Mungu. Sasa huyu ndiye shetani. Praise the name of the living God. Nia yake ni kuzuia mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Shetani ni roho, mpendwa. Shetani ni roho. Satan is a spirit. But he is a spirit that is against the spirit of God. That is the Holy Spirit. Wakati Yesu alimaliza kazi msalabani, akafika wakati anaenda juu mbinguni, akasema sitawaacha hivyo, nitawatumia msaidizi atakayewasaidia, naye ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Ina maana Mungu alifanya kazi, Yesu akakuja akafanya kazi. Alipomaliza hiyo kazi akasema sitaacha hivyo, sitaacha nafasi bure, ninaenda kutuma yule atakayeingia kuendelea hapo hadi milele nitakaporudi. Hapo ndipo Roho Mtakatifu wa Mungu alikuja sasa akachukua usukani na kuendelea na kazi ambayo Yesu alikuwa ameianza. Yesu katika kazi yake alitafuta wafuasi watakaoendelea na hii huduma ya kuleta watu katika ufalme wa Mungu. Na alipopata hawa watu wakiwemo wafuasi 12, Aliwaambia sasa ninaondoka, lakini sitawaacha hivyo. Ninaenda kuwatumia msaidizi atakayechukulia hapo na akaendelee kuwasaidia mnapoendelea na kazi hii. Manake kazi hii sio rahisi. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka tuende pamoja. Kuna uwezekano pengine iwe ni mifupa, lakini nataka unisikize, maanake kuna mahali tunaenda. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Roho wa Mungu aliposhuka akawa anaendelea na kazi, lakini palikuwepo pia na roho mchafu, roho ambaye ni shetani, pia alikuwa anaendelea na kazi. Wakati Yesu alizaliwa, shetani hakufurahia kwa sababu alijua mwokozi wa wanadamu, mwokozi wa ulimwengu amekuja, atakayesababisha hawa watu waniondokee warudi katika ufalme wa Mungu. Ndiposa akaingia katika Herodi, akawa anataka akamwangamize Yesu akiwa mtoto mchanga. Haleluya. Herode akauliza, ninaona nyota, ako wapi ambaye amezaliwa, nami nikaende nikamwabudu. Lakini nia yake ndani mwake, shetani alikuwa ameingia ndani mwake na ameanza kazi ya kuharibu mipango za Mungu. Mpendwa, mpango wa Mungu juu ya maisha yetu ni kutufanya sisi tuwe salama, ni kutufanya sisi tuokoke, ni kutufanya sisi tukatembee katika mapenzi yake, tukafurahie baraka zake. Lakini kazi ya shetani ni kuzuia hayo mapenzi yasiweze kutendeka. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoona mtu anakutafuta, mwingine anakutafuta kukuua, Yesu alitafutwa kuuawa. Huyo ni shetani, ni roho amemwingia mtu ili akuja kuangamize ama kukosesha amani. Hataki ukafurahie, hataki ukainuke, hataki biashara yako ikaendelee, hataki ndoa yako ikabarikiwe, hataki ukasimame na ukamtukuze Mungu. Na huyo ndiye adui. Kwa hivyo mpendwa, jua adui ni shetani na shetani ni roho, na ndiposa akatekeleze majukumu yake, anamtafuta mwanadamu, anaingia katika mwanadamu atakayekubali akamtumie kusababisha maafa ambayo anataka kuyafanya. Adamu na Hawa peke yao ndio walikuwepo huo wakati, na ndio maana shetani, kwa sababu shetani ni roho, hawezi akatembea hapa pasipokuwa na mwili unaomhitimisha kutembea hapa. Na ndio maana Mungu anasema mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Mpendwa, Roho wa Mungu hakai katika hewa hii, anakaa ndani ya mwanadamu aliyekubali. Kwa hivyo shetani pia hukaa ndani ya mwanadamu anayekubali. Praise the Lord. Ni vizuri ukajue adui huyu ni nani. Kwa hivyo wakati huo palikuwepo na Adamu na Hawa na wanyama, kwa sababu shetani anaweza akaongea, anaweza akatekeleza mambo, lakini anahitaji kiumbe ambacho kinamfanya awe halali katika hali hii ya dunia. Sikia, ndiposa akatafuta nyoka, akaingia ndani ya nyoka, na nyoka akazungumza, akazungumza. Bwana asifiwe sana. Kungekuwepo na mwanadamu mwingine, wacha nikatumie mfano. Sila ni Hawa, Sila ni Adamu, Mama Maxi ni Hawa, na mimi niko hapa pia mwanadamu katika hiyo bustani ya Edeni. Shetani hangemwingia nyoka, angekuja aingie ndani mwangu ili nikaribu hiyo kazi. Sijui kama mnanipata.
So ilibidi tu shetani ndaribu hawa wanadamu wawili aingie katika nyoka, na nyoka akuje na azungumuze. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo shetani ni roho, na ndiposa shetani akafanye kazi, lazima atafute mtu atakayemuingia, na huyu mtu lazima akubali, ndiposa akamuingie. Na ndio maana maandiko yanasema resist the devil and he will flee away from you. Yaani mkatae shetani, sio mtoroke shetani, mkatae shetani naye atakutoroka, atakuondokea. Kuna wakati Yesu aligombana na Petero. Petero akawa anataka kumzuia Yesu asiendelee na huduma. Yesu alipomtazama Petero hakumwona Petero ambaye ni mfuasi wake, kwa sababu ya roho iliyo ndani ya Yesu, roho wa Mungu, aliona shetani na akamwambia Petero, ewe shetani, toka mbele yangu, kuja nyuma yangu. Ina maana Petero alikuwa ameingiwa na roho wa shetani ili akazuia Yesu kufanya hiyo kazi ambayo alikuwa amekuja kuifanya. Haleluya. Kwa hiyo mpendwa, adui ambao tuko nao hawa ni maejenti wa shetani, ni watu ambao wamekubali kutumiwa na shetani. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni watu ambao wamekubali roho wa shetani aingie ndani mwao na akafanye kazi. Shetani ndiye atoke Busia town akuje hapa Bugeni akuibie pesa, ataingia kwa mtu huko ambaye hajaokoka, hana roho wa Mungu, atamuingia huyo mtu, atembee, amuongoze, akuje mpaka kwako na akuibie. Shetani akitaka kukushawishi, Sister Annette, akitaka kukushawishi akutoe kwa imani, atatafuta mtu kule nje ambaye hajaokoka, hana roho wa Mungu, aingie ndani mwake, avae vizuri, ajipake mafuta, ni mtu mwenye anafanya kazi nzuri, ako na ushawishi, atamuongoza aje kwako na kuongeleshe maneno ya kukutoa kwa imani. Wacha tuseme huyo mtu anaitwa Metrin. Kama uko hapo unaitwa Metrin, tafadhali natumia tu kama mfano. Wewe utakuwa unagombana na Metrin, unamlaumu Metrin, lakini sio Metrin, ni shetani, roho ambaye ameingia ndani mwake, ambaye anakutafuta. Na ndio maana Yesu akamwambia Petero, wewe shetani, toka mbele yangu. Halo. Shetani mpendwa, amefaulu kuingia kwa watu hata ambao wako karibu na sisi, ikiwemo wandugu, ikiwemo wadada, ikiwemo wazazi wetu, ikiwemo hata waume zetu na mabibi zetu, kuhakikisha ya kwamba anatimiza majukumu ya kuzuia mapenzi ya Mungu yasiweze kutendeka katika maisha yako. Haleluya. Tuko pamoja? Halo. Kwa hivyo unapokabiliana na adui yako, jua haukabiliani na mwanadamu wa kawaida, haukabiliani na kiumbe cha kawaida, bali unakabiliana na roho ambaye ni roho wa shetani. Shetani akitaka anapata muko pamoja, mumeshikana pamoja katika kazi ya Mungu. Tuseme kwa waimbaji, akitaka kuingia ndani yenu na akawasambaratishe, ataingia ndani ya mtu ambaye hana roho wa Mungu, Huyo sio huyo mtu. Yeye amekubali kutumiwa kama chombo ili akapate kutimiza matakwa ya shetani. Kwa hivyo wakati unapokabiliana na shetani, usikabiliane na shetani katika hali ya kimwili, kwa sababu yeye si mwili, yeye si mtu wa damu, yeye si mtu wa kukula, yeye si mtu wa kulala, yeye ni roho. Na ndiposa shetani akapate nafasi katika maisha ya mwanadamu, lazima pawe na nafasi ambayo haijajazwa. Ndiposa shetani akapate mwanadamu kama chombo cha kukutesa wewe, kama chombo cha kuwa adui sasa katika maisha yako, lazima apate nafasi ambayo haijajazwa. Yaani wewe ukiwa empty of the Spirit of God, then there is a spirit that will enter you, and that is the spirit of Satan. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Nataka ukajue adui. Na adui anakuja namna gani, anasimama namna gani, na anakutesa namna gani. Wakati mwingine mpendwa, waweza kuwa uko na amani hata na mume wako, hata na mke wako, lakini si mapenzi ya shetani ukawe na amani. Kwa hiyo atatafuta mtu ambaye ako wazi, yani hana roho wa Mungu, amuingie, ndiposa akamuelekeze aje kwenu na akasababishe mkakose amani. Na huyo mtu ndiye utakayemuona kama adui. Tuko pamoja? Kwa hiyo wakati tunakabiliana na adui, hatuwezi tukakabiliana na adui katika hali ya kimwili. Mpendwa, ndio mtu akuje atoke mahali na panga anataka kukukata, kuna roho imemuingia, roho wa shetani amemuingia, anataka kukumalizia maisha yako. Kwa hivyo ukiwa katika maombi, unapopigana na shetani, hapo ndipo utaweza, kwa sababu yeye si mwanadamu wa kawaida, yeye ni roho. So lazima uwe katika roho ndiposa ukakabiliane na adui yako ambaye ni roho na ni roho wa shetani. Praise the name of the living God. Tuko na maadui, lakini hawa maadui ni mandugu zetu, ni madada zetu, ni mabwana zetu, ni mabibi zetu, ni wazazi wetu waliokubali roho wa shetani akawaingia ili wakakuje wakakukoseshe amani, wakazuia mapenzi ya Mungu yasitendeke juu ya maisha yako. Praise the name of the living God. Kazi ya Mungu juu ya maisha ya mwanadamu ni nini? Ni kwamba mwanadamu akaokoke. Saizi kiwango cha wanadamu ambao hawajakubali Kristo, ambao hawajaokoka ni kikubwa ikilingana na wale ambao wameokoka. Kwa sababu gani? Shetani amefaulu kusababisha watu waone wokovu kama ni mtindo wa maisha. Yaani unaweza ukachagua kuishi maisha ama uishi maisha. Lakini wokovu, mpendwa, ni kusudi la muumba Mungu Baba, ambayo ni lazima kwa kila mwanadamu ageuke, achane na njia mbaya za duniani na akamrudie Mungu ambaye ni baba yake, kwa sababu ni Mungu ndiye aliyeumba kila mwanadamu. Lakini shetani amegeuza wokovu kuwa mtindo wa maisha. Yaani unaweza chagua, unaweza ukachagua. Wokovu imekuwa ni kama nguo ya kuvaa. Wewe kama unapenda longi, unaenda unavaa longi. Huyu akipenda skati, anaenda anavaa skati. Lakini mpendwa, sikiza nikwambie, kama kuna kitu cha kimsingi ambacho kinahitajika katika maisha ya mwanadamu ni wokovu. Wale Siku ni wokovu mpendwa. Kwa sababu gani? Ni wokovu ndio utakaosababisha Roho Mtakatifu wa Mungu akaingia ndani mwako, ndiposa ukaweze kukabiliana na roho wa Ibilisi, roho wa shetani ambaye ni adui wa kazi ya Mungu juu ya maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Afya. Mungu anataka watu wawe na afya, lakini kwa sababu shetani ako kinyume, anakuja anasababisha magonjwa yanainuka, watu wanateseka. Hiyo ni roho wa shetani anayesababisha hii. Watu wanarudi chini. Unapojaribu kuinuka unapata unarudi chini. Hiyo ni kazi ya shetani. Biashara yako unaanza, ni mapenzi ya Mungu ya kwamba kila mtu akabarikiwe na akainuliwe, lakini wakati unajaribu kufanya kitu unapata huko unarudi chini. Mpendwa, hiyo ni kazi ya shetani. Wakati unaanza biashara, kuna mtu hana mpango wa kuanza biashara, hana hesabu ya kuanza biashara, lakini kwa sababu hakutaki na roho wa shetani ameingia ndani mwake, ambaye ni adui wa maendeleo yako, naye anakuja anafungua biashara hapo hapo wewe umefungua, na sawa sawa na hiyo ambayo umefungua. Jina la Bwana lipewe sifa. Kazi ya shetani. Huyu ni roho. Kwa hivyo wakati unakabiliana na adui yako, usikabiliane na yeye kama jirani unayemjua. Kabiliana na yeye kama roho wa shetani amemuingia na ndiye anayemfanya anafanya mambo ambayo anafanya katika maisha yako.